Ningependa kusema sasa kwa upande wa gharama ya bili yangu iko juu sana. Ningeomba tu usaidizi, mwenye ako na usaidizi anaweza kunisaidia. Wakati nilikuwa nimeiangalia ilikuwa 3.2 million. Sasa sijui imefika ngapi. Wito wangu kwa madereva ni waendeshe gari uangalifu, lakini hapo hatuwezi ingilia serikali juu serikali sio serikali inaendesha magari, madereva hasa sana. Hao ndio mwito wangu, waendeshe magari pole pole.
Na mtazamaji, huyo ni mmoja wa majeruhi aliyejeruhiwa wakati wa ajali. Umeona pale anasema wakati wa mwisho alipoangalia gharama ya matibabu ilikuwa imefikia shilingi milioni 3.5. Na la zaidi akasema wengi wanalaumu serikali, lakini si serikali inaendesha magari. Ni kauli nzito hiyo ambayo ameitoa. Na ndiposa binafsi tunakuuliza, unadhani nini ambacho kinastahili kufanywa ili kupunguza ajali ambazo zinashuhudiwa barabarani kwa hivi sasa? Mmoja anasema madereva wote wafunge kazi siku moja, waende mahospitali mbalimbali humo nchini. Serikali ipambane na madawa ya kulevya ambayo si pombe ya kile kifaa kipulizi. Anasema isiwe tu ni kupima pombe. Huo ni Njuki Arianga akiwa Maua. Mwingine anasema Zubeda, wewe na yule mtangazaji anaitwa Linda Ogutu nawapenda sana. Ni Josi, shukran sana. Mwende Esther anasema hiyo ni tofauti. Kuna mmoja hapa anasema mimi nimekuwa dereva wa truck tangu mwaka 1980. Iwapo serikali inataka kudhibiti ajali barabarani hasa katika gari za umma, waangalie mameneja wa hayo magari na wachunguzwe, kwa sababu madereva wengi wanafanyishwa kazi kupita kiasi. Mwingine anasema Jared anasema NTSA ndio wabaya hata zaidi. Mwingine anasema kama serikali ina nyundo ya kugonga ufisadi ielekeze barabarani kugonga NTSA alafu traffic, na nina hakika ajali zitapungua kwa 70%. Huyu ni Shadrack Mulwa akiwa Mombasa. Mwingine anasema serikali ingehakikisha kila gari la biashara liwe na madereva wawili, mmoja akiendesha mwenzake anapumzika. Mwingine anasema anaitwa Alex Makanga, ndio wamepewa squad na wana las, tena ni walevi, wachunguzwe. Na mwingine anasema nina uwezo wa kupata nambari ya daktari, labda angehitaji usaidizi, labda tutapeana ile nambari ambayo inapigwa kule kwenye Red Cross.
Nambari ya Red Cross. Yeah.
Lakini tunapoangalia hili swala la matibabu, gharama ya matibabu, kama daktari unaweza kukadiria kando na ile gharama ambayo inatokana na ambulensi, gharama ya matibabu ni shilingi ngapi?
Ndio. Siwezi sema kupatiana figa yoyote kusema hii ndio exact utalipa ukipata majeraha yoyote kutoka ajali ya barabarani, lakini vile naweza sema sana sana inaweza ukiwa umepata jeraha ambalo umevunjika mguu ama mkono, kuna mambo mengi lazima matibabu ufanyiwe. Lazima uende theater, kwenda theater lazima pia ulipe hiyo gharama ya kwenda theater, umlipie yule surgeon, pia daktari anesthetist, pia lazima labda ununue implant ya kuweka kwa ule mkono ama mguu ulioumia. So gharama inaweza hata shinda 200,000, unaona? Na pia hii hasa itakuwa either kama hauna insurance, hauna NHIF, hii ni gharama lazima ulipe we mwenyewe. Yeah. Na kwa Wakenya wengi hiyo of course shilingi 200,000 ni pesa mingi sana kwa mwananchi wa kawaida. Na sisi kwetu kama Red Cross kitu tunasisitiza sana ni kuwa sisi usalama unaanza na sisi. Ukivaa ile seat belt, majeraha hupungua sana. Hata kukuwe na accident, labda vile ungeumia head injury ama whatever injury kwa shingo yoyote, itapungua kwa asilimia kubwa sana. Yeah. Kwa hivyo sisi ndio tunafaa kufuatilia zile safety measures sisi wenyewe kama either abiria ama kama dereva wenyewe.
Na sijui iwapo unaweza kujibu hili, lakini nitaliuliza tu.
Yeah.
Ni inafikia wakati gani ambapo labda tunaweza sema serikali inaweza kugharamia matibabu? Kuna wakati wowote ambapo serikali inaweza lazimika kugharamia matibabu? Kwa sababu wengi wa wale ambao wamejipata kwenye ajali wao wenyewe ni hawana hatia yoyote. Je, kuna wakati ambapo labda serikali inaweza kugharamia matibabu?
Nafikiria siwezi jibu juu swali kuhusu serikali, lakini vile naweza sema ni wakati mwingine kama mgonjwa hana uwezo wa kulipa ile gharama ya hospitali, hospitali nyingi haswa zile za umma Mpa matibabu lakini bado tu zimwache aende bila kulipa zozote.
Na Red Cross kuna wakati ambapo inagharamia matibabu.
Kuna wakati mwingine tumewasaidia wagonjwa fulani kugharamia matibabu zao, lakini tungesema si jukumu letu la kwanza.
Mm. Mm.
Ya kwetu haswa ni kusaidia wale walioumia, kuwatoa pale kutoka mahali pa ajali na kuwapeleka hospitali.
Mm. Hospital.
Yeah.
Naam, Hesbon, nikirudi kwako, wakati ambapo mnafika katika eneo la ajali, tumeelezwa kwamba ajali nyingi zimekuwa zikishuhudiwa tangu msimu wa Krismasi hadi sasa. Mnapata ni majeraha ya aina gani?
Sana sana utapata kwa sababu vile daktari amesema watu wengi hawafungi mkanda.
Mm. Naam. Mm.
So utapata majeraha mengi ya miguu, watu wamevunjika miguu, majeraha mengi ni ya vichwa, lakini pia huwezi sema haswa kwa sababu kulingana na vile ama jinsi gari lilivyogongana.
Mm.
Zingine kama juzi ya Sachangwan uliona ya Salgaa samahani, ilikuwa ni trailer na basi.
Mm.
So labda mtu alikuwa amelala, so unapata hiyo sehemu ndio imegongwa na ile trailer.
Mm. Mm.
So utapata wengi wa wale ambao walijeruhiwa ilikuwa ni vichwa, labda amegongwa, bega labda limevunjika, mikono yamevunjika. Kwa hivyo huwezi sema haswa ni wapi, kwa sababu ajali pia ukiangalia gari zote zinasonga.
Mm.
So kuna kuumia kwa nje na kuna kuumia kwa ndani.
Naam, umetaja pale kulala, nikakumbuka dhana moja ambayo ipo. Wengi wanasema kwamba mtu ana ajali ikitokea unapolala ndio unaumia zaidi na ndio uko kwenye hatari ya kufariki. Ni kweli?
Siwezi sema kwa sababu kwa kweli ndio, lakini wakati mwingine pia kibinafsi naweza sema wakati mwingine ni nzuri kujua kile kinachotendeka ndani ya basi, ndani ya kama abiria walikuwa wanasema labda wanaambia dereva punguza mwendo, because ukitoa sauti pia ukiwa uko ndani ukiona dereva kidogo ameanza kukimbia, labda anafanya kitu ambayo si ya kawaida, basi kama abiria unaweza kumshtua.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Wakati mwingine kuna watu wanasema madereva wanalala kwa sababu ya kufanya kazi muda mrefu ama kuendesha kwa maybe wameenda masaa mengi sana kabla hawajapumzika. So unapata wakati mwingine abiria kama yuko pale, unaambiwa wakati mwingine ongelesha dereva, mwambie ukoje bana, uko salama, kwa sababu huenda ikawa anasinzia kidogo na wewe unaweza kuwa mwenye anamsaidia kumwamsha kiasi.
Mm. Mm. Naam. Naam, kuna mmoja hapa ametuma ujumbe, nadhani nimeupoteza. Ndio huu. Anasema utoaji kafara kwa binadamu kupitia ajali. Kuna tume ilibuniwa na Rais mstaafu Moi kuchunguza uabudu wa mashetani. Hiyo ripoti itolewe wazi ama tume nyingine ibuniwe. Au huyo ni Kelwa akiwa Nairobi. Wewe binafsi kama mtu ambaye ameshuhudia ajali ama umefika eneo la matukio mara nyingi, unadhani ajali ambazo zinashuhudiwa hasa zinachangiwa na nini? Kuna wale ambao sasa imefika wakati wanaabudu, wanaamini kwamba ni kafara, watu wanatolewa kafara. Lakini je, kuna ukweli wowote hapo ama wakati ambapo mnafika katika maeneo ya mkasa mnaona nini haswa ambacho kinasababisha ajali hizi?
Kwa kweli Zubeda, naona siwezi sema ni si kafara, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo hatuzingatii wakati tunaangalia usalama.
Mm.
Wacha nikupatie mfano, labda kile huwezi ona kwa wazi ni dereva.
Mm.
Madereva wengine hawajui kama wanaweza kuendesha gari mchana au usiku. So unapata kuna dereva hajai jua kwa sababu anaendesha gari mchana sana sana, wakati wa msimu kama huu anaendesha gari usiku, lakini macho yake hayaoni vizuri.
Mm. Mm.
Ikifika wakati wa jioni macho pia yanaanza kuwa na shida. Utapata gari likipita, mataa yakipita, inapatia macho uzito. Hii pia inaweza kuwa na uwezekano, kama daktari atakubaliana nami, ya kwamba pia inaweza kuchangia wewe kufanya uamuzi wako pale barabarani, kwa sababu macho yakianza kuchoka, akili inaanza kuchoka.
Mm. Naam. Naam.
Kuendesha gari pia ustadi inakuwa iko chini.
Mm.
Kwa hivyo kuna mambo madogo madogo. Pia kuna vitu ambazo tunakula. Utapata umesimama pale Nakuru, umekunywa kahawa vikombe 4, umekunywa vitu fulani zako. Vitu ambavyo tunakula pia zinachangia, hatuwezi kujua. Dereva hajatulia kwa gari wakati anaendesha, hajatulia kwa sababu inafaa uendeshe kwa muda mfupi, upumzike, utulie ili uweze kufikisha abiria.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hivyo mfano kama hizo ndio tunasema ni vitu ndogo ndogo, lakini zinachangia pia ajali.
Naam. Na daktari, katika kumaliza, kama Red Cross, kwa sababu mara nyingi nyinyi ndio mnahitajika nyakati mikasa inatokea, dharura, ajali, nyinyi ndio mnahitajika. Ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo na ni nini haswa ambacho mngependa kifanyike ili kurahisisha huduma ambazo mnatoa kwa watu?
Kwetu kwanza, challenges zile tuko nazo sana sana ni wakati tunapoenda pale kuhudumia wagonjwa, tunapata kama vile mwenzangu amesema Hesbon, unapata wananchi wako wengi hawakupi nafasi ya kuhudumia wagonjwa.
Mm.
Kila mtu anataka kuwa hapo kusaidia, na wakati mwingine vile wanasaidia inaweza hata zidisha zile majeraha ambazo mgonjwa amepata, especially kama tunaongea juu ya spine injuries, Vile unambeba labda haumbebi vizuri, ukimvuta kila mtu anamvuta pande hii pande ile, labda hata ile majeraha amepata sasa zinakuwa worse.
Mm. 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 Naam. Mm.
Wakati kitu kingine pia ni tunapofika pale tunakuta kuwa zile resources tuko nazo haziwezi saidia ama watu wamezidi kuliko zile resources tuko nazo.
Mm.
Na tukiwapeleka hospitali wakati mwingine hatupati mtu wa kurudisha hiyo gharama, yeah?
Mm. Naam.
Na inakuwa ngumu sana kusustain hizo responses ambazo kwa lazima twende kwetu, lazima tuokoe maisha, lakini pia sisi lazima tupate nafasi ya kuwa sustainable.
Naam. Mm.
So kama mtu ana uwezo wa kulipa hiyo gharama ya kupeleka mgonjwa hospitali, hata kama ni kampuni ya zile basi ambazo zimehusika katika hiyo ajali, ingekuwa vizuri pia kusaidia ambulensi zile zimefika pale kwa kulipa hiyo gharama.
Naam. Naam, kuna kwa ufupi sana, kuna mmoja hapa siwezi kumpuuza, anaitwa nani?
Ndio. Yeah.
Owiti akiwa sio Kimau, anauliza daktari, hiyo gharama ni kwa kila mgonjwa au ni kwa kikundi? Hili umetueleza ambulensi shilingi 5,000. Kwa sababu nakumbuka labda vile ulitaja mass casualties. Je, hiyo 5,000 inamwendea yule mgonjwa mmoja ama ni wote?
Kawaida kama mgonjwa ubebwa mmoja, lakini kama ni mass casualty incident, wakati mwingine tutabeba labda mmoja atakuwa kwa stretcher na mmoja atakuwa ameketi.
Mhm. Mm. Mm.
So hiyo ambulance drive moja itakuwa hiyo 1,000, 5,500.
Oh, watagawana wote wawili.
Yeah. Ndio.
Na shukran sana kwa muda wenu, mmetufunza mengi sana, tunatumai mwenye sikio amesikia.
Asante.
Unajua mara nyingi tunasema, lakini mwamuzi ni yule mtazamaji mwenyewe, ataamua iwapo atazingatia kile anaambiwa, hasa madereva.
Asante.
Wengi wamesema madereva, wengine wamesema NTSA. Uwajibikaji ndio kitu cha maana, sio?
Haya.
Shukran sana Daktari Muthoni Ntonjira ambaye ni mkurugenzi wa matibabu katika shirika la Msalaba Mwekundu, na Hesbon Odhiambo ambaye ni mhudumu wa kwanza.
Asante.
Kwa kimombo unaitwa nani?
First responder.
First responder.
Yes.
Wakati nikipiga simu nikiitana nitakuona wa kwanza. Haya, shukran sana kwa muda
Utanipata wa kwanza pale.
Haya,
Asante sana.
wenu.
Shukran.
asante.
Tunasema asante sana na kwa shirika la Msalaba Mwekundu kwa kazi nzuri
Haya.
Asante.
mnayoifanya.
Asante.
Asante.
Na tunasema asante pia mtazamaji kwa kuchangia katika kufanikisha kipindi cha leo. Kwa niaba ya wote pia waliochangia kule katika kutuelekeza, kutuleta kwenye kamera na kila kitu. Nasema asante sana. Tukutane wakati mwingine Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome. Mary Kilobi yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Kwa heri kwa sasa.